Leo nataka nikuelekeze jinsi gani ya kuweza kumblock mtu katika mtandao wa Facebook. Labda kuna mtu anakuchatisha meseji ambazo hauzitaki na unataka kumblock. So nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kuweza kublock na kuweza kutoa block kwa huyo mtu ambaye umeshamblock katika akaunti yako ya Facebook. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ama video zingine. Cha kwanza tuende katika section ya marafiki. Utamtafuta yule mtu kama ni rafiki yako tayari, utamtafuta katika hii section ya marafiki. Aidha kwa kusearch, kwa mfano utakuja hapa and then utakuja utamsearch ama utamtafuta hapa. Let's say sasa nakwenda kumblock huyu jamaa huyu hapa, nakwenda kumblock asione ama nisione taarifa zake zozote. Nita scroll kwenda chini hapa kwenye profile yake, lakini pembeni huku kuna vidoti vitatu, utavibonyeza hapa, itakupa setting. Kwenye hii setting itakupa option tatu. Ya kwanza imekuambia find support, ya pili imekuambia block. So utabonyeza ya pili ambayo inaandikwa block. Ukishaibonyeza block tayari itakuuliza kwamba unataka umblock, kwamba huyu mtu hataweza kukutag, hataweza kukualika, hataweza kukuchatisha wala kukutumia ombi la urafiki. Utabonyeza block hapa, itakuwa imeblock. Tayari tumefanikiwa kumblock. So kiasi kwamba sasa hivi hata tukaenda tukimsearch hapa hatutampata na sisi naye hawezi kutupata. Sasa ni kwamba ni rahisi sana kuweza kumblock mtu, lakini pia unapotaka kumtoa block ama unataka kumfungulia ili mawasiliano yarudi kama zamani, ni rahisi pia kama ilivyo rahisi kwenye kumblock. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika vialama vitatu vilivyoko kwenye mkono wa kulia wa simu yako, yani setting, huku utashuka chini utafuta sehemu ambayo imeandikwa setting. Hii hapa, nitabonyeza setting. So baada ya kuingia katika sehemu ya setting, utaweza kutafuta sehemu ya block. Utapandisha kwenda juu, njoo katika sehemu hii ya imeandikwa sehemu ya add audience and visibility, yani muonekano. So utashuka chini sehemu imeandikwa blocking, utagusa hii sehemu ya blocking. Katika sehemu ya blocking unaona watu ambao tayari umeshakwisha wa block. So ukitaka kuchati nao upya ama kuwarejeshea upya mawasiliano na wewe, utabonyeza neno unblock. Hapa itakwambia unataka ku unblock huyu mtu na itachukua masaa 42 kurudi hewani ama kuwasiliana huyu mtu upya. So unakwenda ku unblock watu ambao nimewablock wote. So ni rahisi sana kuweza kumblock mtu na kumunblock katika mtandao wa Facebook. Kama umeenjoy ama umefurahia video yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kushare. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV.